Bila shaka mtazamaji, unasema ahadi ni deni, kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa na mjadala komavu hapa studioni kuhusiana na kauli aliyotoa rais wa taifa jirani la Tanzania Samia Suluhu kwamba kizazi cha Gen Z hasa wale ambao wanafanya maandamano wanafaa kupewa mikwaju. Hapa studioni na wageni ambao wameshafika, nikianza na ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Midma Konsongo ambaye ni kiongozi wa vijana, na pia upande wa pili ninaye James Lopeta ambaye ni rais wa UNSA katika chuo kikuu cha Nairobi. Hivyo basi mtazamaji, nitakuwa nahusisha katika mada hii komavu, na ikumbuke kwamba kauli yake Rais wa Tanzania Samia Suluhu bado inaendelea kuleta kiwewe humu nchini Kenya, huku wanaharakati wakikashifu sana matamshi hayo, na vijana wa Gen Z hawakuridhishwa sana na matamshi hayo, na hivyo basi tukaona ni vyema tuweze kuwahusisha vijana hasa waliopo katika masuala ya siasa kuhusiana na kauli hii. Lakini kwanza kabisa, kabla hatujazamia mjadala, hebu tumsikilize Samia Suluhu akizungumza kule jijini Dodoma.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi.
Na bila shaka mtazamaji, huyo ni rais wa Tanzania Samia Suluhu akizungumza kipindi ambacho Rais William Ruto alikuwa amefanya ziara kule jijini Dodoma, Tanzania. Na tayari wageni wako hapa. Ningependa kwanza nianze na James Lopeta kuhusiana na kauli hiyo, na unahisi Rais William Ruto alipokea vipi kauli yake Rais wa Tanzania?
Thank you very much for this opportunity. My name is James Lopeta from the University of Nairobi, a passionate youth on impactful leadership in the society. Regarding the matter at hand, I feel like William Ruto has been silent, and so his silence is also giving us questions. We don't know what next. And so that's what I can say on the Ruto's take towards the conversation by Samia Suluhu. Thank you.
Na pia ni vyema pia kwa faida ya yule mtazamaji ambaye yuko mashinani angependa kufahamu kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia unaweza ukachanganya.
Yes.
Midba Konsongo, Rais William Ruto amenyamaza kuhusiana na swala hilo. Kimya chake kinamaanisha nini hasa?
Kwanza kabisa Paul, natoa shukrani kwa nafasi hii na TV47 kwa jumla.
Naam.
Kwanza rais, the president ameenda silent because he's mandated constitutionally to kuilinda katiba yetu ya Kenya. Na katiba yetu ya Kenya, chapter 1 inasema kwamba the sovereign belongs to the people, and therefore rais alielewa kwamba yupo nchi nyingine ndiyo, lakini rais anayezungumza hapo ambaye ni alikuwa Rais Samia Suluhu haelewi demokrasia ya kwetu Kenya, ambapo nguvu zote na mamlaka yote yanamilikiwa na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo rais nadhani kwamba kimya chake kimesukumwa na katiba yetu ya Kenya. Hawezi akaongea kinyume na katiba ambayo yeye ndiye anayehakikisha kwamba katiba hiyo imefuatwa. Yeah.
Lopeta, kuhusiana na hili swala la rais kunyamaza, na tukiangazia maandamano ya Gen Z mwaka 2024, ni athari zipi ambazo huenda ikajitokeza iwapo viongozi wa Kenya watazungumzia swala hilo?
Yes. Yes. Kutokana na hilo, Sisi kama wana Gen Z na vijana kwa jumla na hata wapiga kura, tuna hofu kwamba hatujui nini ita happen pre and post elections, kwa sababu rais akishanyamaza na alikuwa anashauriwa na rais mwenzake, hilo si jambo la rahisi. Kwa hivyo sisi tuna hofu ya kwamba hayo maneno yanaweza kuwa yamesemwa kwa wepesi, lakini pia rais akaichukulia kwa undani na pia anaweza tekeleza. Kwa vile amenyamaza, hatujui mwelekeo wake ni upi. Asante.
Na je, unahisi ilikuwa sahihi kwa Samia Suluhu kuzungumza mbele ya bunge la Tanzania?
Yeye kuzungumza mbele ya bunge la Tanzania ni sahihi, lakini maneno yake hayakuwa ya kuridhisha kwa sababu huwezi kuja, tunayo katiba ambayo inaruhusu vijana, tuna freedom of expressions in the article 43 of the constitution. Tunafaa kuwa na ile uhuru wa kujizungumzia, kutoa maoni yetu na pia kupicket kama vijana na kama wananchi, kama watu wenye demokrasia ambayo imekomaa. Kwa hivyo ilikuwa jambo baya sana kwake kutoa hilo habari kwamba ukienda Tanzania na wewe ni activist upigwe mkwaju. Kwa hivyo hiyo ninakataa. Yeah.
Onsongo, sijui kauli yako ni gani, sijui unakubaliana na kile ambacho James anazungumza?
Nakubaliana naye, ila kuna mahali amekosea kidogo. Kipengee cha 33 si 43. Freedom of expression ni article 33, ambapo nahisi kwamba rais ametufeli kama Wakenya kwa kutulinda katika nchi za nje. Unajua akienda nje, he is the figure of the country, he is the one we are expecting to represent us.
Lakini yeye hakuzungumza.
Hakuzungumza, lakini alipaswa kuzungumza kwa sababu ingekuwa mimi, ingekuwa wewe, ungezungumza kwa niaba ya watu wako, kwa sababu hilo ndilo jukumu la rais. Hakutekeleza jukumu lake alivyopaswa. Unajua ndiyo alivyokwenda Tanzania, hakwenda kwa shughuli zake, kwa shughuli za kitaifa ambazo zimegharamiwa na pesa za wananchi ambao ni wenye taifa la Kenya. Kwa hiyo article 33 inaongelelea freedom of expression ambayo imeruhusu raia yoyote wa Kenya kujieleza kwa njia yoyote ile anavyopaswa. Na kwa hivyo na pia kipengee cha 36 ikiwa sijakosea inaongelelea freedom of association. Freedom of association whereby wakati pale ambapo unaweza kujihusisha na maswala yoyote ya kitaifa. Hicho ni kipengee cha 36. Kipengee cha 37 kinazungumzia freedom of demonstration, picketing and kuna assembly, all those. So kwa hivyo sisi wananchi wa Kenya, sisi kwa hivyo Samia Suluhu alivyozungumza kuhusu demokrasia na nini, demokrasia aliyokuwa akizungumzia ni ya kule Tanzania ambayo ni tofauti na ya kwetu sisi Kenya, na ambayo pia vipengee vilivyomo katika katiba yetu na vilivyomo katika katiba ya Tanzania hamna siku vitaendana, kwa sababu ukiangazia even the implementation, yani utekelezaji wa katiba zote mbili ukilinganisha haziendani kabisa, kwa sababu katiba yetu it is more upgraded, more of, kwa sababu tunapaswa tu kuifuata. It's only the president failed to present us or to defend us as Kenyans because we have our freedoms and rights as articulated well in each article of the constitution.
Lakini umesema kwamba rais angefaa kuzungumza katika bunge la Tanzania. Iwapo angezungumza, huoni kwamba ingeleta moto katika taifa la Kenya?
Unajua, angezungumza tu aseme kulingana na katiba yetu Kenya, wananchi wangu wana ruhusa ya kufanya hii, lile na lile, kwa sababu demokrasia yetu pia imekuja katika maandamano hayo. Pia angetoa mfano, tuna mfumo wa vyama vingi hapa Kenya, tuna uhuru kwa njia zote, we have freedom in all way, but in accordance to our constitution of our land of which we live to defend. Yeah.
James Lopeta, wataalam wa maswala ya siasa pamoja na sera nchini Kenya wanahoji kwamba demokrasia ya Kenya imekomaa. Na Samia Suluhu akasema kwamba vijana wa Gen Z kuandamana na kuzua vurugu huenda ikalemaza demokrasia ya Afrika Mashariki. Sijui mtazamo wako ni upi?
Hilo si la kweli kwa sababu watu kuja kuandamana inamaanisha kuna mahali wamefinyiliwa kidogo, na hiyo ni demokrasia inaendelea.
Watu wana haki ya kuandamana na kufanya picketing wakipata mahali kuna rights yao imekuwa undermined ama kuna kitu wangetaka ikuwe implemented, lakini the government of the day wamefeli. Kama vile Gen Z wa 2024 walivyoandamana baada ya the finance bill. Hiyo haikuwa makosa ya vijana, ilikuwa makosa ya serikali kuto fanya information mzuri ifikie kila mtu kwa Kenya, isikuwe tu misinformation na ile watu wanataka ku take advantage of the riots na wengine wanaingia mikora wanakuwa hapo pia, they try to take advantage of that, and so the government needed to inform the public na kosa, hakuna kosa kuandamana. Ndio.
Na wewe Midma Konsongo, mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili kwamba Kenya imekuwa ama imepiga hatua kidemokrasia?
Kenya, honestly, Kenya imesonga mbele kidemokrasia and we really, really love the constitution. It's only that hawaelewi kenye the youths tunataka. For example, the constitution in place 2010, ukiangazia ama ukiangalia when it was passed or when it was now starting to be implemented back in 2010 to 2013, ilikuwa geni na kuna mambo ambayo yalipitishwa wakati huo na saa hii hayaendani na vile tunavyotaka tuishi, kwa sababu standards of living zimechange, maisha imebadilika, mienendo, mtindo. Ndio demokrasia yetu imepiga hatua, lakini vijana wana demand ama wanataka usasa katika katiba hiyo. Tunapoangalia baadhi ya mambo ambayo hayapo specific kwenye constitution. For example, katiba yetu inatuambia kwamba ni baadhi tu ya mambo ambayo tunaangazia in terms of our cabinet secretaries, we are supposed to have not much than 22 but less than, not much than 22 but not less than 14. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba we are not specific on what target we should have of cabinet secretaries depending on our own constitution. So therefore, what we demand is because inaweza enda ikaleta ubaguzi, kwa sababu unapoweka nafasi kama hizo wazi, uweki specific, unaonyesha kwamba I can, yeah, I'm supposed, I think I have 14 who are enough, but because the constitution says not much than 22, then I'll have to get my friends or whatever I feel, wenye nahisi kwamba ni marafiki zangu ama nahisi ambao wanapaswa kupata nafasi katika serikali, niwape tu nafasi, lakini hamna nafasi, hakuna kitu ambacho wanafanya, ni title tu. So our constitution has provided, katiba yetu ndiyo imeleta usasa na mambo mengi ambayo tunapaswa kujivunia, lakini bado haiyuko inclusive in a way that we don't see the youth participating in the transformation of this nation. Katika kutransform hii nchi, bado vijana hawajawekwa katika nafasi muhimu ambazo tunahisi wanapaswa kuwa.
Na tukielekea katika vijana kuwekwa katika nafasi muhimu ambayo wanafaa kuwa, na hapo awali umetaja vizuri kwamba huenda wanasiasa au viongozi wa Afrika wanakosa kuelewa kile ambacho Gen Z wanahitaji. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na mchango wa Gen Z kulainisha ruwaza ya uongozi wa kizazi kijacho?
Mi nafikiri kwamba kizazi kijacho kina bahati sana, bahati sana sana, na kitajivunia. Unajua, kwa mfano ukiangalia ama ukiangazia majaribio ya kugeuza katiba yetu yalikuwa yanasukumwa kwa misingi ya kisiasa. Kwa mfano BBI. BBI ilikuwa na mambo ndio mazuri, lakini msukumo wote ulikuwa ni wa kisiasa. Na pia hata sasa ndio tungependa katiba hii ibadilishwe na mambo vipengee kidogo, lakini hatutaki wale.
Kipengee kama gani ungependa ibadilishwe?
Okay, kuna kipengee kinachoeleza nafasi ya vijana katika serikali ama nafasi ya vijana katika taifa hii ikuwe specific. Wanasema kwamba we are people with special whatever needs. We are citizens of the country, of this nation, the youth from 18 to 35, kwamba tunamiliki a third or a quarter of the population or whatever, the three quarter of it, the whichever the number we have in this population as youth must be like, lazima wafahamu kwamba mifumo iliyoko ambayo inatutawala ni mifumo ambayo haiendani kabisa, hatu feel like hatuhisi kwamba inatufaa, ambapo tunaona kwamba rais amepewa mamlaka yote instead of delegation, in a way that when, for example, Utaona kwamba ni baadhi tu ya mambo ambayo hayapo clear kwenye katiba. Kwa mfano, mbunge akipoteza maisha ama mtu mkubwa kwenye serikali akipoteza maisha, unapata they already secure a position, their spouses or their wives or their close relatives wana secure a position in government. Hiyo that raises an alarm. Kwa sababu gani? Utaniambia kwa nini ule atapata kazi na kuna Mkenya wa kawaida ambaye analipa ushuru, anafuata nchi, anafuata sheria zote. Kwa nini atafeel aje kuona hivyo? It tells me there are jobs in place. It's only that there are specific people ambao watu maalum ambao wametengewa kazi hizo. Na kwa hivyo mimi kama Mkenya ama sisi kama vijana wa Kenya tunahisi kwamba hamna siku watatutambua na watatambua nguvu, uwezo na sauti yetu katika kubadilisha taifa hili. Na ndio kwa maana tunasema mifumo yao ambayo waliijenga wao, hatutaki wao waje tena na msukumo wa kutubadilishia katiba. Hapana. Ni simple. If we are not the bigger percentage in whatever thing they are doing, because in the country we are the bigger percentage, how will you understand our, utatuelewa aje sisi wakati ambapo hautuweki kwenye meza hiyo katika kutoa maamuzi? Yeah.
Naam, hoja nzito sana umetoa. Lopita, Rais Samia Suluhu nadhani kwamba ana mtazamo upi kuhusiana na kizazi cha Gen Z kubadilisha uongozi unaokuja?
Kwa maoni yangu nafikiri kwamba Rais Samia Suluhu ana mtazamo kuwa vijana haswa hao wa Gen Z ni watu watukutu wanaofaa mikwaju, kwa vile wanasukuma sana hizi serikali za Afrika kwa ujumla, na kwake hiyo inaonekana kama tunakandamiza uongozi ambao uko taifani. Na ila hilo silo jawabu, kwa sababu vijana wakiandamana ama wakitoka kwenye streets haimaanishi kwamba tunapinga the president ama the government at place. Tunataka tu vitu moja mbili tatu iongezwe ama itolewe kwa implementation za hizi government. Hatujasema hata ukikumbuka 2024 finance bill haikuwa ati Ruto must go. Ilikuwa tutolee hii gharama ya maisha, tutolee hii. Baadaye ndo watu wakakuja na vurugu wakaanza kusema Ruto must go, of which I think is going nowhere. Yes. And so Rais Samia Suluhu anafikiri kwamba sisi vijana ni watukutu na wakorofi. Kwa hivyo yeye kwa mtazamo wake anataka tu tuwe tunakandamizwa, tuchapwe mikaju ili we curl our tails and we become so obedient. Kwa mtazamo wangu kama mzazi yeye anaweza adhibu watoto wake kwa vile hata kibiblia mimi kama Mkristo inakubalika, ila kwa mambo ya kidemokrasia na yanayojumuisha nchi kwa ujumla, sio vizuri kwamba kiongozi anakandamiza vijana kwa sababu wanataka moja mbili tatu itekelezwe katika taifa lao. Kwa hivyo hilo silo jawabu kwake.
Lakini pia unahisi wabunge waliopo madarakani kwa sasa, sio tu Kenya au Tanzania bali pia Uganda na maeneo mengine ya ukanda wa Afrika, wamejitayarisha kwa kizazi ambacho kinachokuja cha Gen Z?
Nafikiri wengi wao are in for a big shock kwa sababu many Gen Zs wanataka hizi viti na wakitaka hizi viti za ubunge, kwa mfano huyu rafiki yangu hapa anataka kiti cha ubunge. Kwa hivyo mbunge ambaye yuko hapa, yuko kwa hiyo kiti kwa sasa ni mzee na ni mzazi kwake. Kwa hivyo yeye anaona kama ni threat kwa sisi vijana kuja kunyakua hizi viti, tukiomba wananchi watupigie pia kura. Kwa hivyo nafikiri kwamba viongozi walioko bungeni hawako tayari sisi kuwaondoa mamlakani na sisi kukua uongozini itimikapo 2027. So kwa hiyo hiyo ndo langu. Yes.
Midba Konsongo, sijui kama una kile cha kuongezea na pia kuhusiana na swala ambalo ulikuwa umetaja hapo awali kuhusiana na swala la referendum na kubadilisha katiba ya sasa. Wakati ni sasa ama bado kuna muda ambao Gen Z wanafaa kuhusika pakubwa katika shughuli mzima au mchakato mzima?
Ukiangalia the current serikali ya kisasa ama the current leadership Hairuhusu ama haitoi nafasi kwa vijana kubuni kitu kipya. Kwa hivyo mi najua tu hata iwapo tutakuja na referendum, even right now the politicians will hang on it na wataongeza, the politicians are all driven by self interests, so watakuja and they'll ride to it. So I know, I'm sure it is the right time, but now tunafaa tujiulize kwamba ni wakati mzuri kweli kuwaweka, like, are we putting the right people on board? Because hata miongoni mwa hao vijana tu bado kuna baadhi tu ambao watanunuliwa tu. So if we bring a referendum right now, I'm saying it's not safe under the current regime. It is not safe. Yuko salama.
Kumaanisha muda ni wakati upi?
Muda ni kuhakikisha kwamba kabla ya referendum tutumie kwanza katiba hii kuwaondoa viongozi ambao tunahisi hawajatekeleza wajibu wao kulingana na katiba. Mimi sisemi hawajatekeleza kulingana na ama misingi ya kikabila, hapana, nasema in accordance to our constitution, let us come out tuwaondoe hawa viongozi ambao as an individual, kura yako siri yako, na kiongozi fulani anaweza akanikera, mwingine anaweza akakufurahisha, huyo huyo tu. Kwa hivyo ni kulingana, katiba yetu imetupa uhuru huo sisi kwamba you can express yourself, kwamba kiongozi huyu naweza nikamchukia, lakini wewe unaweza ukampenda, na kadhalika.
Na pia kuhusiana na hili swala la viongozi wa sasa kujitayarisha kwa kizazi cha Gen Z, unahisi wako tayari?
Viongozi wa Gen Z, unajua pia katika nyumba kuna wale ambao wako tayari, kuna wale ambao labda ni excitement, kuna wale, it depends, but
Na wabunge wa sasa wamejitayarisha kwamba huenda kukawa na mabadiliko ifikapo mwaka 2020?
wabunge wa sasa sidhani kama wako tayari, kwa sababu sikiza tu wakiongea, but there are some who are ready. Kuna baadhi yao, lakini kuna wale bado ambao hawajakubali ukweli. Lakini unajua towards now, ikikaribia hiyo siku ya uchaguzi, hizo nyakati hizo ndio utajua kwamba wengi wao walikuwa tu wanajikaza, lakini wanaelewa chuma chao ki motoni, ki motoni bado. Yeah. So they can feel the wave and the wave is coming actually. Yeah.
Kumbuka pia nawe mtazamaji unaweza ukachangia mada kupitia kwenye nambari yetu ambayo inapatikana pale kwenye runinga yako, na nitakuwa na kuhusisha na kukuunganisha na wageni ambao wako hapa studioni, na pia nitakuwa nasoma zile arafa ambazo utakuwa unatuma kwenye mtandao wa WhatsApp na pia mtandao wa Facebook, ndiposa tuweze kujumuika katika mjadala huu na kuzamia njuga swala hili. James Lopeta, baada naarifiwa kutoka maeneo ya Bomet kuna mtazamaji ambaye anapiga simu.
Yeah.
Skola, ningependa kusikiliza Bomet. Halo mtazamaji, halo, unafahamika kama nani na mchango wako ni upi hapa studioni?
TV47 ama.
Unafahamika kama nani kaka? Halo? Amepotea kwenye mtandao wa simu pale. James Lopeta, kuhusiana baada ya maandamano ya Gen Z, hii ni kumaanisha kwamba kizazi kilikuwa kimechoka na baadhi ya sera ambayo inaidhinishwa na serikali, ikiwemo kukithiri kwa ufisadi na swala la kitambulisho ambacho kidogo kilikuwa kimeleta kiwewe, lakini ni kana kwamba serikali ilisikiliza hilo hoja na kuweza kuondoa zile fedha ambazo zilikuwa zinatakikana. Je, serikali imewajibika katika kusuluhisha matatizo ya Gen Z tangu mwaka 2024?
Kwa maoni yangu serikali imejikaza. Inaweza kuwa not 100%, but the government has tried a lot. Not only to the Gen Z but to the nation at large.
Naam.
Ukiangalia kwa hii serikali wamefanya SMEs empowerment mingi ambayo mama mboga anaweza pata soko ya kuuzia vitu zake. Anaweza pata wana bodaboda pia wana jukumu la kufanya biashara lao na other traders. Agriculturally, serikali imesaidia sana kwa kuleta improved fertilizers which are cheaper, na ukiangalia kwa the longest span, hii serikali ndio kwa muda huo wote hatujakuwa na janga la njaa. Kwa hivyo hiyo ni contribution ya government, imesaidia hata sisi vijana Gen Z tunakula hiyo chakula. Kwa hiyo hivyo ndo serikali imetusaidia. Serikali pia imefanya affordable housing kwa kuandika vijana kazi pia.
Kwa hivyo hiyo ndio mchango wa serikali kuhakikisha kwamba hata vijana ambao wajaenda vyuo vikuu ama colleges pia wamepata ajira na hiyo inawainua kiuchumi. Then in terms of health and education, serikali pia imetusaidia, imeleta mfumo wa SHA ambao imeinclude kila mtu, si kama ile ya NHIF ambayo ilikuwa inakatiza wachache, wengine wanapata kulipa kidogo, wengine kwa sahii iko na usawa na unaweza tibiwa. And for instance, mi nimetibiwa na SHA and I can tell you that SHA is working. Education, sisi kama vijana waliokuwa kwenye universities na colleges, tumepata help mingi kwa hii government. Wametusaidia kwa ile majukumu yetu, ile mahitaji yetu tulio shuleni, imepata kutusaidia. Ukiangalia watoto wengi sana wamepata help na hiyo inawasaidia kujikimu kimaisha.
Shikilia hapo kidogo, nafahamishwa pia kuna mtazamaji mwingine kutoka maeneo ya Mount Elgon ambaye anapiga simu. Halo, kaka, jina lako ni nani na mchango wako ni upi hapa studioni?
Jina langu ni Peter Ndiwa, napika kutoka eneo la Mount Elgon.
Halo?
Hello. Hello.
Mchango wako ni gani hapa studioni kaka?
Nilikuwa nataka niulize swali. Okay, huyo James Lopeta amesema yeye kuna mwenzake hapo anagombea kiti cha ya ubunge. Kwa hivyo anasema
Naam, endelea tu kaka.
Okay, asante. Anasema anataka kiti cha ubunge na yeye ni kizazi cha Gen Z. Now, nauliza
Kaka, sikupati vizuri.
Wakati yeye alipokuwa akiandamana,
Naam.
walienda wakachoma bunge.
Naam.
Utaweza chomaje bunge na unataka kuwa mbunge? Ulichoma nyumba and you are desiring to be an MP of Kenya.
Naam.
Na ulichoma bunge hilo.
Naam.
Now, katika freedom of expression kipengee cha 33,
Naam.
aya ya pili,
Naam.
B inasema the right to freedom of expression does not extend to incitement to violence.
Naam.
Wakati waliingia bunge walichoma bunge, is that not violence? So now yeye anasema anataka kwenda bungeni, alichoma bunge na he did violence. Na hapa katiba inatuambia should not extend to violence.
Naam.
La mwisho
Naam.
huyo Lopeta James anasema rais alienda kule Tanzania na angetaka Rais Ruto ajibu Suluhu kwamba wasipige Kenya mkwajo. Angeongeaje kwa bunge la Tanzania?
Naam.
Vita ndiwa naondoka.
Naam. Asante sana mtazamaji kutoka maeneo hayo Mlima Elgon. Lopeta, kwako mpira, kwa sababu wanasemekana kwamba Gen Z walifanya vibaya kuanzisha vurugu, lakini kuandamana sio vibaya. Na hata amenukuu katiba pale.
Alright. Yeye kunukuu katiba ni sawa, lakini maisha ni ina uzito kuliko hata nyumba ambayo ni bunge. Kwa hivyo mimi kuchoma bunge haimaanishi maisha yangu yawe matatani. Kwa hiyo tuko na uhuru. Hata wa hiyo nyumba yenyewe bunge ni letu sisi kama raia, sio wabunge peke yao. Kwa hivyo tukiamua kulivunja, the power is in us as the constitution says. So we have the mandate. We can say nyinyi mmefeli, endeni nyumbani nyinyi wote. Na tulivunja bunge, hatukuvunja ikulu. Ijulikane hivyo. Ndio.
Lakini yule kaka ameuliza mtavunjaje bunge ilhali nyinyi mnataka kukua wabunge ifikapo mwaka 2027. Wacha tuelekee maeneo ya Tana River. Kuna mtazamaji ambaye anafahamika kama Jacob Wario. Wario, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, mchango wako ni gani hapa studioni?
Mchango wangu ni huu. Mimi naona kama ambaye tunaikosea nchi yetu.
Naam. Kwa njia gani?
Tunatakikana tuipende nchi yetu.
Naam.
So kama mtu yoyote anataka kuwa kiongozi, kitu cha kwanza ni kuipenda nchi yetu, kwa sababu hii nchi yetu vile ambavyo ukiipenda ni kwa sababu ya manufaa ya wale watu wengine ambao wanakuja.
Naam.
Kwa mfano mimi nilizaliwa wakati wa Kenyatta. Huo wakati tulipitia mambo mengi, lakini saa hii tukiona vijana wanaharibu nchi yetu kwa sababu ya jina ati ni Gen Z, Hapo hatuwezi kubaliana na wao, kwa sababu hiyo mila yetu, ile mila yetu ni kama wanavunja ile mila yetu.
Naam.
Kwa hivyo mimi naomba ikiwezekana, kama mtu unataka kugombea uongozi wowote ama unataka kuongoza katika hii nchi, kitu cha kwanza ni upende nchi yako, kwa sababu wakati wewe ukianza mzozano, wewe kuna right ya mwenzio, kuna yani right yako ina mahali ambapo inakomea.
Naam. Naam.
Pale inapokomea kuna yungine pia ana right yake. Mtu atakuwa pengine amejichuma, ameanza kujenga, kisha wewe ukaja ukamharibia mali yake kwa sababu ati wewe ni Gen Z, ati kwa sababu uongozi ni mbaya. Tuipende nchi yetu. Mimi ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka nichangie.
Naam, asante sana Jacob Wario kwa kutoa kauli hiyo nzito. Lopeta, kwako mpira, kuna maswala mawili ambayo yameibuliwa pale.
Acha tu nimjibu aliyepiga simu kwa sasa kwamba you fight for what you love, na sisi tunapenda Kenya na tungetaka iendelee mbele vizuri.
Naam.
Kwa hivyo demokrasia ni tofauti na mila. It's different from our culture. Democracy it cut across. Kuna wengine ukienda kwa Mijikenda culture yao ni tofauti kwa wenye wako Pokot, wenye wako Samburu hivyo. Kwa hivyo sisi kupigania nchi letu na kuenda kuandamana inamaanisha tunaipenda na tungetaka tusikizwe, vitu moja mbili tatu ifanywe na serikali ambayo iko madarakani. Kwa hiyo sisi kuenda inamaanisha tunaipenda nchi letu. Asante.
Asante sana Midmark. Kidogo tu wacha nisikilize kauli hii nyingine kutoka kwa Ferguson, anafahamika kama Ferguson kutoka maeneo ya Taita Taveta. Hello Ferguson.
Habari.
Salama kabisa, mchango wako ni upi studioni?
Mchango wangu mimi nataka niseme kwamba vijana
Naam. Naam.
tunafaa kubadilisha katiba vile hao jamaa wanasema, huu ndio muda wetu sisi vijana.
Naam.
Kwa hiyo vile hata huyo mzae nimesikia ametoka hapo, huyo Jacob anasema eti tunaharibu nchi. Sisi hatuharibu nchi, sisi ndio tunajenga nchi. Vijana ndio wanajenga uchumi wa nchi, sisi ndio tuko na nguvu ya kutafuta.
Naam.
Hata hao wote wabunge wako hapo wazee, hata mimi naunga huyu jamaa mkono.
Naam.
2027 pia mimi nasimama hapa Wundanyi constituency, mimi nasimama ubunge.
Naam.
Wazee wote tuwapeleke nyumbani, tujenge katiba upya.
Lakini yule mtazamaji wa hapo awali amesema kwamba vijana wanachoma bunge ilhali wao wanataka kuwa wabunge.
Bunge kuchoma, unajua kwa hii Kenya kuna serikali, tunaweza sema kwamba hata si vijana kwanza walichoma bunge. Bunge ilichomwa na goons, ambapo hizo goons zinatumika na wanasiasa. Wasitumie majina ya vijana vibaya sana, eti sisi tunachoma bunge. Pia bunge bado tukichoma, vile huyu bwana amesema, tumechoma pesa yetu na ni uchungu, uchungu wa kutetea. Ndio maana kama hatungechoma bunge basi hatungesikizwa kilio chetu, maanake tungeonekana wanyonge kama Watanzania. Ndio sasa tunataka tutumiki sasa tuingie turekebishe hizo sheria sisi wenyewe.
Lakini mbona vijana wengi mnatumika sana na wanasiasa kuendeleza shughuli chafu?
Sasa hapo ndugu yangu, mimi nitakwambia labda si vijana wote, ni baadhi ya vijana. Ndio maana nimesema Njia nzuri ya kutengeneza vile tunajenga nchi, njia nzuri ya kujenga hii Kenya ni sisi vijana tuungane, tuingie bunge wengi.
Naam. Naam.
Tukiingia bunge wengi sisi tutaunda nchi vizuri, wamama wetu watakuwa wanaishi vizuri, familia zetu zinakuwa zinakaa salama.
Naam. Asante sana.
Hayo ndio maoni yangu.
Asante sana Ferguson kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa. Midmark, kauli yako ni ipi kuhusiana na kauli hizi?
Sasa ni mjibu ule aliyepiga simu wa kwanza.
Naam.
Anasema tulichoma bunge na tunataka kuingia nyumba hiyo. Ati unaweza ukachomaje nyumba na ukataka kuingia nyumba hiyo? Lakini bunge ni jengo tu ambalo whether Gen Z walichoma ama hawakuchoma, ujumbe ulifika kwenye viongozi kwamba hatutaki finance bill ambao walikuwa wakisukuma. Na were it not for hiyo bunge kuchomwa, ulisikia kauli ya viongozi hapo awali, itapita mpende msipende. Kwa hivyo ni unajua ili wanasema uzalendo, but pia kile ambacho kilifanywa ni ishara kwamba tunaipenda nchi yetu kiasi kwamba huwezi ukatudhulumu ama ukatunyanyasa kwenye nchi yetu. Nadhani kwamba uzalendo ni two ways. Kuna ule anaweza akakuwa na uzalendo wa kuipenda nchi yake na kumpenda rais wake, na kuna ule anaweza kuwa na uzalendo kiasi kwamba akatofautiana na uongozi ulioko hapo. Yote ni na inaonyesha ukomavu katika uzalendo. Yeah.
Na pia kurudilia hilo swala la uzalendo. Kwa sasa mbona Wakenya wengi wanahisi kwamba sio wazalendo, hawaipendi nchi yao? Tatizo iko wapi?
Nafikiri kwamba like si hawafikiri hawaipendi. People love this country. Wananchi wanapenda hii nchi. Wengi ni kukasirika tu, wamekasirika from the way it is governed, kwa vile inaongozwa. Kwa sababu mwenzangu hapa amesema ati yeye alitibiwa na SHA inafanya, ametuhakikishia inafanya, lakini mbona azungumzii zile ripoti tunazoziona kwenye vyombo vya habari, kuna mabilioni ya pesa yamepotelea kwenye SHA? Kwa nini aguzili hilo? Ni kwamba mpo na mtu, lakini mbona yeye haoni hiyo? Unaona, unaweza kasirika, kwa nini yeye haoni hiyo? Unataka kuniambia mwenzangu hapa amesema serikali inafanya kazi kiasi kwamba mfumo uliopo sasa, kila amesema vijana wanapata kazi ambao ati wako university wamemaliza wanapata kazi. Swali ni kwamba so it means kwamba sasa hivi vijana wote Kenya wako kazi, we graduates, we are now running the country well. If ingekuwa hivyo saa hii nchi ingekuwa, the thing is vijana wanaona, for example, let me give an example for him, is a university student. Mimi nishamaliza yangu. He's a university student. Kuna kijana ako first year ambaye labda ana ndugu mkubwa alimaliza hajapata kazi, lakini unaniambia mfumo ni huu huu wa kupata kazi, unanipata? Sasa kwa nini nisijaribu njia nyingine kuhakikisha kwamba nitakapomaliza nisitama kama mwenzangu? Kwa hivyo I think we are different in ideologies based on that the system that iko kwa sasa ina prepare more graduate than the jobs in the market, kwa sababu each and every year watu watagraduate, each and every year vijana ni wengi watagraduate, lakini each and every year the number of graduates and the number of jobs haziendani kabisa. It is like the youths are struggling and are scrambling for the same job positions, and the only thing that katika nchi yetu inakupatia kazi mara nyingi watakwambia ni connection nini. So those are the things wananchi wanaonekana wamechoka nazo, lakini si eti kwamba hawaipendi nchi, tunaipenda sana na kuendelea kadhalika. Na on matters amesema kitu, alisema education, akasema serikali inatupatia help mzuri. My friend, help has been there. Help has always been there, and it is your money, you'll have to repay it. Hujapewa, umekopeshwa. Unipata kwamba hiyo pesa utairudisha pindi tu utakapoingia kazi, na utarudisha utakatwa. Unapata? So the thing is the government,
Lakini kuna mpango wa Nyota ambao serikali ilizindua na kutoa pesa za moja kwa moja, swala ambalo halijawahi onekana tena kufanyika katika taifa lingine.
Okay, lakini unaona hiyo sasa ndio issue. Wanakuja na mfumo tu ya kutuchangamsha once, then all of a sudden okay, for example, uje unipatie shilingi 50,000, hujanielimisha jinsi ya kuitumia, hujanionyesha kwamba nitainvest hapa. You see, we are not all the same. Sisi wote tumesoma, let's all agree. A university student might get an help of 15,000, but atajipanga vilivyo na atajipanga vizuri compared to someone who has not gone to school.
Naam, shikilia hapo. Kuna simu nyingine hapa kutoka kwa Robert maeneo ya Mwihoko Githurai. Robert, mchango wako ni upi hapa studioni?
Asante sana, mimi naitwa Robert kutoka Githurai Mwihoko.
Naam.
Ningetaka kuambia vijana,
Naam.
Wajichunge sana sana kutumiwa na wanasiasa,
Naam.
sababu hii nchi ningetaka wajue ni yetu
Naam.
na watoto wetu,
Naam.
na wajue hakuna nchi ingine tunategemea.
Naam.
Wajichunge sana kutumiwa vibaya.
Naam.
Ningetaka kuambia hivyo.
Naam. Asante, asante sana Robert.
Asante. Yes.
Milmark.
So, nilikuwa namalizia hoja kwamba whatever umesema health, ukasema SHA, ukasema employment, hilo ni jukumu la serikali. Si they are not owing us a favor ama hawatufanyia ati watupendeze. It is something they are supposed to do and more than that. So kwamba for example wakuje wajenge kiwanda, hiyo ni kazi ya serikali kujenga kiwanda ili kubuni nafasi za kazi. Unanipata? Sio sasa sisi wananchi tunapaswa kuelewa whatever they do that, sio kwa waje tena wakipiga kelele kwamba wamefanya hii. It is what they are supposed to do. Yeah.
Lakini miaka hii miwili ambayo imepita tangu 24 maandamano ya 2024, unahisi serikali imewajibikia maswala tata ya Gen Z?
Hapana. Unajua serikali yetu inapiga siasa.
Matatizo yako wapi?
Like for example, wanachukua tu, they pick if you are making, if, okay, among the Gen Z, baadhi ya hao Gen Z ambao wanaangalia if you are making more, like more vocal, you are more vocal, you'll be taken and be now utaenda ufanywe youth wing, whatever youth league ama hizo youth league za vyama, utachukuliwa na chama, and then when chama ikikuchukua kama Gen Z, unapata you are now, your brain is shattered, haufikiri, you are not yourself again, you are not yourself anymore. Na pia, to encourage the young people, me I'd like to go back to the Mau Mau rebellion back then, and also to maybe to touch on, unajua hata Tanzania pia, it's only that maybe the constitution changed, but historically katika masuala ya kihistoria tunawajua kwamba kulikuwa na vuguvugu la Majimaji Rebellion kule Tanzania ambalo lilisukuma Wajerumani sana, na walienda na walikuwa na mabunduki, usisahau walikuwa na everything. Compared also kama ukikuja Kenya kihistoria in 1950 something, tulikuwa na gavana aliyekuwa anaitwa Sir Evelyn Baring ambaye ali announce the state of emergency hapa Kenya, na akasema kwamba viongozi kama kina Jomo Kenyatta and the Kapenguria 6 wafungwe jela. Then unapata kwamba sasa hiyo ndio ilimotivate the Mau Mau fighters to fight even more. So mi nadhani kwamba huu ulikuwa tu mwanzo, huu ni mwanzo tu, it was the test and now.
Oh, ni mwanzo. Naam. Naam, shikilia hapo. Jackson kutoka maeneo ya Kawangware, mchango wako ni upi kuhusiana na mada ambayo tunaendeleza hapa studioni?
Mzuri sana, habari ya studio.
Salama kabisa, uko mzima?
Niko mzima, nashukuru.
Naam.
Napenda TV47 sababu yale masuala mnatuletea, tunajaribu kuangalia mijadala ni vipi.
Naam, shukran.
Mimi nataka kuambia vijana wetu,
Naam.
vijana wako sawa.
Naam.
Nchi hii inategemea vijana, na vijana hawataki kuchoma hii nchi. Vijana wanataka kurekebisha yale wameona kwamba sisi kama watu wazima ama hii serikali ambayo inafanya kinyume.
Naam.
So hata vile umeuliza swali kwamba ni vipi yale yaliendelea wakati wa Gen Z demonstration, hii serikali imejaribu kuyatimiza ama kuyasikiza, bado hakuna kitu kimefanyika.
Naam.
Sababu hawa vijana wakiwa hapo kwa studio, hata ukiwauliza, je, hii kazi ambayo wanasema imetengenezwa kweli, watakuambia hiyo kazi wanaiona kama vijana wa nchi hii. Sisi tunataka kusema kwamba vijana wetu wako sawa, wasikizwe, na si ati hatujasema waende kuchoma nchi, lakini tunataka serikali hii isikize maoni ya vijana na nchi nzima kwamba ni vipi nchi inafaa kuongozwa, sio kwa watu wachache, mtangazaji, kwamba kuna watu wana pocket mifuko yao imefura. Mambo ya shule, hebu angalia education, mtangazaji, unajua tunawawatching kila siku, na mimi nashukuru vyombo vya habari sana.
Naam.
Tusipokuwa na vyombo vya habari kweli Kenya tuko kwa giza. So vyombo vya habari kuna mambo yanaangazia. Sasa angalia mambo ya education, mambo ya nini, unatuambia watoto wameingia kwa shule, kumbe watoto hawakuenda shule. Uliwaonyesha kwa TV hapo mkawavalisha uniform, baadaye wakafukuzwa. So vijana nawaambia wajipange na wajiunganishe pamoja. Tuombe Mungu akitufikisha 2027, hii uchaguzi unapokuja, tunataka kuona vijana wengi Wakiwa wabunge, MCAs na nini, kama watu wazima tuko nyuma yao.
Naam.
Tujenge hii nchi, hatutaki vita, hatutaki nini, hapana. Hayo ndio yangu.
Naam, asante sana, umetoa kauli nzito sana Jackson kutoka maeneo ya Kawangware. Nikirejea hapa studioni Midma, kabla sijaelekea kwake James, kuhusiana na hili kuna swala ambalo ulikuwa unaendeleza kabla nikukatize, ukasema kwamba huu ndio mwanzo tu wa kizazi cha Gen Z, kumaanisha kwamba 2027 bado kutakuwa na Naam.
2027 ni rahisi kwamba tuheshimu tu demokrasia kwa sababu at any level, if you won't respect the democracy of the people, the people even won't respect it too. So njia ambayo watataka kuenda tutaienda pia, na tuko tayari njia hiyo, lakini ni katika wajibu wa kutekeleza jukumu la kujenga nchi, yani kujenga nchi. Na and again nakwambia ukweli kwamba Paul, in whichever way democracy must be respected. So any outcome in 2027 must be respected, must be. And any attempt to go against that, whatever the people decide, it won't work. Yeah.
Haitawezekana.
Haitawezekana.
James Lopeta, tumebakisha hapa dakika kama 4 hivi kuhusiana na hili swala la, naarifiwa kuna mtazamaji mwingine Shosho wa Vihiga, mchango wako ni upi hapa studioni?
Habari zenyu?
Salama kabisa, uko mzima?
Kiasi.
Naam.
Nataka kuongea na hao vijana wangu na niwaambie vijana, tafadhali, baba hata akiwa amezeeka kwa boma hauwezi fukuza yeye ukisema baba ni mzee, hawezi ngoja boma.
Naam. Naam. Naam.
Vijana mjui tabu ile tunapata katika taifa la Kenya. Walioanzilisha kuongoza taifa la Kenya ndio waliogandamiza hili taifa, hatungekuwa tumefikia kiwango hii. Hata wewe kijana uwe wewe unatawala na mnafanya mtu kama vile mnafanya huyu rais kwenye yako, unaweza sikia namna gani? Kwa miaka 3 unaweza kuwa na mabibi mazao tofauti kweli. Vijana tu ujihadhari. Wakimbizi wako hapa, Wazaire wanalia, Wasudani wanalia, na sisi Kenya tunaharibu taifa letu. Tutakimbilia wapi? Tukijipiga vifua tunasema ati ni jihizi, tunatumwa na wanasiasa. Ujiezeshi kutumikia na kutumikiwa na wanasiasa. Hao wanasiasa wana mapato yao, ukitaka kuona wakati wanaenda kwa mikutano yao. Kuna ule mwenye anatembea kwa miguu, kuna ule anaenda kulala na njaa kwa sababu ati anatetea wewe.
Naam.
Haya, sasa saa hii ukiona ule aliyefukuzwa deputy president, wewe ukifukuzwa kazi unaenda kupiga pale mawe ukisema lazima mnipe, lazima mfanye nini? Hizo milioni akipatiwa atapewa nyinyi vijana mjianzishie biashara. Wakati wanakuja kumfanyia mikutano, kuna wangapi wanachukuliwanga pale wanaenda kufanya kazi?
Naam.
Kazi unapatiwa na kutumikiwa tu kwa maslahi yao hao wenyewe. Kwendeni msome Yakobo 4, atawaambia vita vyatoka wapi? Vijana wetu mjihadhari. Na hii mambo tunafanya hii, tunaharibu taifa la Kenya, hatuna mahali pa kukimbilia.
Naam.
Nchi zote zimepigana, Sudani wapi wapi, tutakimbilia wapi?
Naam.
Na wanakujanga Kenya hii.
Naam.
Tafadhali na waomba vijana wetu, panapo wazee, panapo atafariki jambo.
Hapa.
Asante.
Asante sana, asante sana Shosho wa Vihiga kwa simu hiyo na kauli nzito ambayo ametoa pale kuelezea tu kwa mapana na marefu. James Lopeta, sababu naarifiwa muda umekimbia sana, kuhusiana na swala la mtandao kwa dakika moja tu, unahisi wanaharakati wa mtandao utabadilisha jinsi uongozi unavyostahili katika taifa hili?
Kwa maoni yangu naona kwamba utumiaji wa mtandao unaweza influence ama ya ku affect the way the leadership of the nation ina run, kwa sababu as media pia ni part of mtandao, is an online.
Naam.
So if we tukitoa vices in the society, tuna reveal yote kama watu wa mtandao, activists wako keyboard warriors, revealing what is negative in the society, at the long run we'll have a polished nation, na so mchango yao pia is very impactful kwetu kwa kizazi hiki na pia kijacho. Kwa kujibu rafiki yangu ambaye alisema vijana wanapewa pesa ya Nyota ambayo na labda hawafunzi, ningependa tu kumwambia kwamba Nyota programs have workshops, and so workshops help the youth to know even hata ukipata hii pesa ya kwanza 22,000 utaifanyia nini na What can you invest on the long run upate investments. And so pesa hazipeani tu hivyo, watu wanafunzwa venye you can earn more. Na kumekuwa na a way to target, unaweza pata baada ya muda mfupi unakuwa assessed, unaambiwa umepata faida gani na gani na ungetaka kusaidika namna gani. Hivyo ndo serikali inasaidia vijana ambao hajapata ajira.
Naam.
Asante.
Asante kwa kauli hiyo. Midmark Onsongo, ningependa kusikiliza kauli yako ya mwisho kwa dakika moja kuhusiana na wanaharakati wa mtandao, social media activism, itasaidia namna gani kulainisha uongozi wa taifa hili kuelekea 2027?
Wanaharakati wa mtandao pakubwa, I think ni dynamics, mambo yamebadilika kiasi kwamba chochote tunachofanya nadhani tutategemea mtandao kwa kiasi kikubwa. So kwa hivyo pahali ambapo hii wanaharakati wa mtandao utabadilisha ni ile, you see, like ukiwa mtandao ama we are updated as a nation, na utapata kwamba kuna baadhi tu ya mambo inawafunza watu ambao hawaelewi kile ambacho kinaendelea katika taifa. Na kwa kumalizia, wanaharakati wa mtandao kwa kiasi kikubwa utasaidia kueleza hawa wazazi wetu ama wakubwa wetu ambao wanadhani kwamba tunachoma nchi. Hatuchomi nchi, ni kwamba tunahisi kwamba kuna baadhi tu ya mambo ambayo yanapaswa kuongezwa ili tuhisi kwamba tupo miongoni mwao, na hatufukuzi wazee ama hatufukuzi. We are like passengers on a bus station, just knocking on the bus, begging to enter that bus, na tuende pamoja, ni pamoja. Tunataka tu kuenda pamoja, tutaki si tuna feel ni kama washaanza safari na hatuyuko hapo, like hatuyuko hapo. So me I think itawa enlighten, mtandao itawasaidia sana kuelewa kile ambacho sisi tuna push, na kwa njia yoyote ile ambayo watahisi kwamba tumewakosea, hapana, watakuja kuona mazao hapo mbele.
Hapo mbele wataona mazao.
Yeah.
Asante sana Midmark Onsongo ambaye ni kiongozi wa vijana, na pia asante sana James Lopeta ambaye ni rais chuo kikuu cha Nairobi, UNSA ama ni ANSA.
UNSA.
Fikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada kwa sasa, zikiwa zimekatika dakika 28 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini kwa sasa nitakuwa nimekamilisha mjadala. Tukirejea nitakuwa na kujuza mengi zaidi, hasa taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba cha habari. Usiende mbali.